Kuwa bora kama unaogopa kuaibika. Huwezi kuwa bora kama unaogopa kuaibika. Watu wengi wanataka kuwa bora kuna mambo fulani fulani, kuna jambo fulani, lakini huwezi kuwa bora kama unaogopa kuaibika. Yeyote anayeogopa kuaibika hatoka awe bora hata siku moja. Atakuwa ni mtu wa kuhofia kuchukua hatua au kufanya maamuzi. Kuna watu wapo duniani, ukimwambia okoka, anakwambia siwezi kuacha dini ya baba yangu na mama yangu. Kwa hiyo ina maana kwamba anayo maamuzi ya baba na mama, hana maamuzi yake. Huwezi kuwa bora. Huyu Yesu tumsomaye kitabuni na kuna Biblia, tuimbaye nyimbo zake, alikubali kuaibika. Na hapa ndipo wanadamu hawataki kuaibika ili wawe bora. Aibu hutangulia, heshima hufuata. Haianzi heshima ikaja aibu. Mara zote Mungu yeyote aliyeitwa huanza kwanza na kutokuheshimiwa, afu baada ya hapo heshima huletwa na yeye katika yale ambayo yeye amekutuma. Kwa hiyo huwezi kuwa bora kama unaogopa nini? Kuaibika. Mwana mwenzako uko tayari kuaibika? Acha kupiga kelele, unaaibika kidogo, makelele unatupigia wenzako hatatutaki hayo makelele. Eh? Mwenzako makelele yako si hatuyataki wala yatusaidii. Umeelewa vizuri? Kwa kimsingi watu wanatafuta ubora nje ya kuaibika. Ili uaibike ndio unakuwa bora. Hii sentensi ngumu inaeleweka. Wakristo wengi hawakutani na Mungu sio kwa sababu hawataki kukutana naye, ila kuna mambo waliyakwepa kiakili ili wasikutane nayo, yakawa ni tatizo kwenye utumishi wao. Waliyakwepa kwa nini? Kiakili. Yesu alipitia yote ambao unafikiri na wewe unatakiwa kupitia. Tupo kwenye mwaka wa familia tunaoingia 2025. Ni mwaka wa familia, ni mwaka mkuu. Tunataka familia zetu zimwabudu Mungu, tunataka familia zetu zimwishie Mungu. Vizazi na vizazi vitavyokuja mbele yetu viwe vizazi vitakatifu. Kwa hiyo kitabu cha Petro wa kwanza 2:22 mpaka 25. Uende taratibu usikilize. Kila aliyefanikiwa kuna mahali alitoka jasho, na kila aliyefaulu kuna mahali alipambana, na kila aliyeshinda kuna mahali alizingatia maelekezo. Kitabu cha Waraka wa kwanza Petro sura yake ya 2 mstari wa 22 hadi 25. Biblia inasema yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwake. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mmepotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia Mungu mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Mstari wa 23. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Muulize mwenzako, hiyo simu yako na message ukiwa unaambiwa mjinga wewe, vipi hapo? Wewe ni taratibu bwana, usianze kusema nimeoa sana, acha mambo hayo. Umesikia? Yaani mtu anaamka asubuhi anaanza kukutukana. Muulize mwenzako, vipi, imekaaje hapa kwenye Ukristo? Nataka kuwa bora? Wewe mwenzako nataka kuwa bora? Unakupita. Huwezi kuwa bora kama unaogopa kuaibika. Unafungua duka, unaambiwa wewe kama huyu asingeenda kwa mganga asingekuwa hapa. Jamani, mambo mengine tu taratibu. Kama huna moyo uliokomaa, wokovu waachie waliokomaa. Nimesema jamani? Ila wewe endelea kusali kwenye kanisa la wokovu. Maana kuna siku ukiamka tu cha kwanza unachokutana nacho ni negative, sio positive. Unaamka asubuhi unapokea simu ya mzee wa kanisa, yaani wewe akili una masikio kama popo, unaanza kusema yaani mzee wa kanisa ananichukuliaje? Akuchukuliaje? Wala hamna cha kuchukulia hapo. Yesu anasema, Biblia inasema huyu alitoa shuhuda. Jamani, Petro alishuhudia ukweli kwa sababu alitembea naye. Umenisikia? Yaani huyu Petro alitembea na Yesu akiwa na mwili na damu na nyama. We kidogo umelipuka, huyo Mungu utamsikia yuko mbali na wewe. Mimi nakwambia ukweli. Meseji ndefu kama tunasoma sima nini vile. Yaani kuanzia leo usinisemeshe nisikujue. Na nataka nikwambie kuna mahala mwanadamu anaweza kufikiri anafanya kweli kwa sababu hataki ushauri wa mtu yoyote, lakini siku zinapokuja mbele anahisi yale maamuzi alifanya si sahihi, aidha kwenye uchumi, aidha kwenye jamii au familia. Hayo mambo yanatokea. Kwa hiyo uko tayari kulipa gharama? Wengine waseme amina kwa sababu gharama hiyo haiwahusu. Wewe inakuhusu nini gharama? Ila utalia ndani wewe mpaka utachoka. Na wanaoongoza kulialia kule biashara ni walokole. Hawataki, wanasemaje kile wanasemaje? Ndio mimi nasema yeye. Wanaoongoza kulialia kwenye biashara nini? Nini shida? Nataka nikusaidie. Sehemu ya kuaibika, kubali uaibike. Kubali wa kusema. Kubali wa kushusha. Kubali wa kukatae. Iko gharama ya kukubali na yako maumivu, lakini lazima uzuie kinywa chako. Mtu anaweza kusali hapa miaka yote, Akaondoka akasema, Gervas hajawahi kuwa msaada kwangu. Mungu akusaidie sana, akusaidie sana. Na kuna watu wanazaidi wana nia njema, sema nia njema. Baba, kuna mtu hiyo sio nia njema, achana naye aseme. Kuna mtu unaweza kumlisha miaka 30, mwaka wa 31 ukakosa chakula, akasema ndio maana nilijua tutakufa njaa hapa. Yesu yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Aliambiwa we mwizi, lakini hakurudisha. Hivi jamani, huu moyo unao wewe? Muulize mwenzako, wewe moyo unao? Mbona ukikorofishana na mume wako ndani yako tumeshavimba na umeshaanza matamshi. Jamani, sikilizeni niwaambie, kama wokovu unakaa nao kama baba mkwe au mama mkwe utakushinda. Wokovu kaa nao katika hali ya utakatifu. Hapo vipi? Mwambie mwenzako achana kabisa na mambo mengine. Hem, fikiria wiki hii hujakasirika? Hujaona kama kuna mtu anakuvunjia heshima? Hujaona kama kuna mtu anakudharau hivi? Najilisha, nakaa kwangu. Kwani wanaodharauliwa hawajilishi? Kuna mtu akamlisha Yesu? Nataka nikusaidie kutengeneza utaratibu wa kuishi na Mungu ni kuwa na moyo thabiti usiokuwa na malipizi.